Na ni mzee wa nyumba kumi, tafadhali njoo ili tuweze, maana naona zitakuwa nyingi hizo hotuba, maana Mwatundo hii iligawanywa gawanywa na iko na sehemu nyingi. Kwa hivyo kama A haiko ije B basi. Mzee wa nyumba kumi Mwatundo B yuko? Mwatundo C hakuna. Haya, Mwatundo D hakuna. Haya, kama wewe ni mzee wa mtaa eneo hili ama eneo lingine na umekuja kulia na wazee wa mtaa wa eneo hili, tafadhali njoo ili uweze kuongea machache. Tunatambua uwepo wako na tunakupa heshima kama mzee wa mtaa. Ukuje kama umetoka Mwatundo hii ama ni Majengo ama ni Bomani, basi njoo ili uweze kuongea machache. Tunakupa hiyo nafasi kama mzee wa mtaa ili ukaweze kuongea. Karibu askofu. Iko nafasi tumetenga ya wachungaji ili waweze kukaa. Karibu sana. Kunaye mzee yoyote wa mtaa hapa? Assistant balozi, basi mabalozi, pigeni makofi huyu balozi ambaye yuko hapa, atatuambia ni wa Mwatundo F ama ni G. Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alikwe Yesu. Jina langu ni Ambrose Bada. Mimi ni balozi ama mzee wa nyumba kumi katika sub-location yote ya Kanamai. Wakati alipotajwa balozi wa hapa hakutoka, yaani Mwatundo hii yote hawakutoka. Mimi kama kiongozi wa balozi, ndani ya moyo wangu sisikii vizuri, lakini katika hayo yote tuyaache hivyo hivyo. Mimi nimeenda kwenye matanga mengi na ninanena. Bwana asifiwe. Huwa nikisema, huwa nasema maneno mawili katika matanga. Jambo la kwanza, ninawapatia pole waliondokewa na mama. Mimi ni mama yangu, wale watoto wanajua. Kwa hivyo nasema ndugu zangu, majirani, marafiki, ninasema poleni sana. Mungu wa rehema awafinike na mbawa zake. Hata kama mama amekula chumvi, lakini watu wengi huwa wanampenda, lakini mama ametuacha. Kwa hivyo naambia watoto, wajukuu na vitukuu, muwe na mshikamano mzuri ili dau hili lisizame, lienende sawasawa. Kwa hivyo nasema poleni na Mungu wa rehema awawezeshe. Ninarudi kwa mambo ya nyumba kumi. Wakati nyumba kumi ilipokuja Kenya, wakati nyumba kumi ilipokuja Kenya, wengi walipenda sana hii kazi, lakini kwa sababu ya serikali ikaanza kurudi nyuma, yale yote ambayo nyumba kumi kwa Tanzania kuyapata hawakupata, ndio watu wengi wame backslide. Lakini ninasema ya kwamba kutoka niingie katika nyumba kumi sija backslide na sinta backslide. Wewe ambaye mzee wa nyumba kumi, tafadhali, nyumba kumi ni security wa karibu. Wewe ndio nyumba za kumi, unahakikisha kwamba unazilinda. Sheria ya kwanza ilikuwa kila akija mgeni katika hizo nyumba kumi zako una report kwa mzee wa mtaa. Hii ni wakati wale wa Somalia walipokuwa wanataka kupiga piga Kenya kwa watu wote, ndio wakaunda.